Naenda Uingereza. Sema baada ya mambo mengi, mapito mengi ya hapa na pale aliyoyapitia yeye na mama yake kutokana na baba yake kuingia kwenye mahusiano na rafiki yake, anasema sasa imefika mahali baba ni kama vile amejirudi, ameomba likizo, kisha kaa wiki 2. Sasa baba imefika mahali ambako anataka kusafiri na familia yake kwenda Uingereza kwa lengo moja tu, wapate ku have good time, lakini pia aweze kumcheki afya mama yake au mamkewe vile ambavyo inaendelea, mama yake Debora ama mkewe. Debora anasema walianza safari yao, lakini kuna gari kama vile ilikuwa inawafuatilia, inaingia inatoka, inaingia inatoka, lakini hatimaye anasema wakiwa wamefika airport, anakumbuka kuna kitu ambacho walisahau. Akaenda kuifuata kwenye gari ambayo alimwachia yule kijana wa nyumbani arudi na gari, lakini bado ilikuwa pale airport inasubiri waondoke. Anasema alichukua ile document aliyoisahau. Anasema zilikuwa ni document za mama za hospitalini huku ambako alikuwa anatibiwa. Tutakuwa tuende nazo at least tuoneshe vipimo ambavyo ameshafanyiwa, majibu ya vipimo na vitu vingine kama hivyo. Anasema hayo yote tuliyafanya. Wakati nimerudi ndani nimkuta rafiki yangu akiongea na mama, akimpa mama vijembe kumuonesha kwamba yeye ni mjamzito na kwa vyovyote tu nijue kwamba baba anakuwa na watoto wawili soon na yeye anakuwa ni mke wa pili, kwa sababu yoyote ile mama asijitoe akili kwamba baba ana mtoto mmoja, ajue tu kwamba baba ana watoto wawili ambaye mwanaye ndio wa pili kuzaliwa. Anasema mama alimwambia asiwe na wasiwasi, amwambia mwanangu usiwe na wasiwasi, mimi nishakukubali zamani tu kuwa mke mwenzangu, nishakukubali zamani tu kwamba huyo mtoto uliye naye ni mwanangu na tutalea, usiwe na wasiwasi. Anasema alitolewa na wale askari wa pale airport, yule rafiki yangu, na tukaendelea zetu. Baba aliiona ile situation, lakini hatukutaka kuizungumzia kwa sababu hatukutaka kumuumiza mama. Mama alionekana mwenye furaha, tulikaa lounge kwa muda mrefu, anasema Debora. Tulikula pale kidogo na kunywa kidogo, baadaye tukaingia kwenye ndege tukaanza safari, na baada ya masaa 3 hali ya mama ilibadilika na mama alionekana kutokwa damu puani. Anasema wahudumu wa ndege walimsaidia akapatiwa oxygen na Mungu ametusaidia sasa tumefika Uingereza, London Uingereza. Mama amekimbizwa hospitalini, daktari anamwambia hali ya mama sio nzuri, na baba ameenda kumwangalia mama, kurudi anasema hali ya mama sio nzuri. Anasema nilimuuliza baba vitu vingi sana. Anasema nilimwambia baba, baba yangu, baba yangu, baba yangu, please tell me the truth. Mama amefariki? Mama yuko sawa? Mama amefariki? Anasema baba aliniambia mama yako yuko sawa, lakini ile sawa si sawa, yani ile sawa ni kama vile haikuwa sahihi, haikuwa vizuri, ilikuwa mbaya. Anasema niendelea kumuuliza baba, baba tafadhali naomba uniambie mama yuko sawa? Mama anaendelea vizuri? Mama unaona kwamba atakuwa sawa kweli? Anasema baba alikuwa ananiambia ya atakuwa sawa, lakini kwa sasa hali yake sio nzuri. Anasema nilimwambia baba, tafadhali naomba umwambie daktari, naomba kumuona mama. Tafadhali baba, kama mama yuko hai na una uhakika mama yuko hai hajafa, na unaona hali yake ni mbaya, pengine anaweza kupoteza maisha, naomba mniruhusu hata nikaonane na mama, hata niambie neno lake moja la mwisho. Anasema nilimwambia baba hayo maneno. Baba aliniambia tulia kwanza, tulia, tulia. Nilimforce baba sana, nikiwa nalia kwa nguvu, natokwa na machozi, nimechanganyikiwa kabisa. Anasema baba alitoka akaenda pale reception, akaomba kuona na yule daktari, akaongea na daktari, akasema mtoto anataka kuonana na mama yake na hatulii, kwa naomba tumruhusu, hata kama mama hali ni mbaya namna gani, lakini tumruhusu. Anasema aliambiwa mama yuko theater na anafanyiwa upasuaji. Anasema nilimwambia tafadhali, tafadhali, tafadhali. Daktari alisema haiwezekani, tafadhali tunaomba kisha toka theater, kitoka tu theater utapewa nafasi ya kuweza kumuona hata kama atakuwa bado hajazinduka. Anasema nimuuliza baba, kwa nini mama anafanyiwa upasuaji? Shida ni nini? Maanake mama alikuwa na shida ya moyo, alikuwa na shida ya pressure. Ya, alikuwa na shida ya pressure, alikuwa na shida ya sukari. Sasa kwa nini upasuaji? Baba aliniambia kwamba mama yako amekutwa ana kansa ya ini. Kwa hiyo ini limeharibika vibaya sana. Kuna sehemu ndogo tu ambayo iko sawa. Kwa hiyo kuna namna ambayo wanasema wanataka kukata ile sehemu ambayo imeathirika zaidi. Kwa hiyo ndicho ambacho kinaangaliwa. Anasema wamesema hiyo kansa imekuwepo kwa mama muda gani? Anasema cha kushangaza, anasema mama amekuwa na hiyo kansa kwa zaidi ya miaka 7 sasa.
Na maana sisi tulikuwa hatujui na mama alikuwa anaonekana na afya. Kwa hiyo kumbe kipindi ambacho sukari imeanza kubadilika badilika na pressure na kuonekana kwamba ameanza kuwa mnyonge na mdhaifu, pengine pale ndiko ambako alikuwa pengine anaumwa sana. Maanake walisema mtu akiwa na hiyo kansa anaumwa sana. Kwa mama yako amevumilia mno, najuta sana ambao nimemfanyia mama yako, najuta kipindi ambacho ulikuwa unanihitaji sana, nahitaji kuwa karibu nami kwa sababu anaumwa, pengine tungefanya vipimo na tukujua kile kitu ambacho kinamsumbua, nilikuwa mbali naye. Anasema baba alizungumza akitokwa na machozi sana. Nimwambia baba, please don't cry, usilie. Ni heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Pamoja na yote katika yote, lakini angalau katika kipindi ambacho mama amezidiwa sana, umekuwa nasi, umesimama nasi, bado naendelea kukushukuru sana baba, naendelea kukushukuru sana baba yangu, nakushukuru mno. Anasema alifurahi sana baba kuona jinsi ambavyo nilikuwa niko so thankful, lakini aliona jinsi ambavyo namuonesha baba chochote kile kitakachotokea, jua tu kwamba wewe ndio utakayekuwa umebaki na kutegemea. Usije ukanifanya chochote ambacho utakuja kujuta pia baadaye au ukaumia sana. Tafadhali baba yangu nayekupenda sana, nashukuru kwa sababu hata kama mama akifa leo, at least kwenye nitasema siku zake za mwisho ulikuwa naye na ulimpa faraja na aliona ukaribu wako na aliona mapenzi yako. Anasema niliyazungumza mengi na baba na daktari alirudi na kutuambia kwamba tayari mama ametoka kwenye chumba cha upasuaji na amepelekwa ICU. Anasema nilitoka na baba, tulienda kwenye chumba maalum, tukapakwa dawa fulani, afu tukavalishwa mavazi maalum, tukaingia mpaka ICU, tukamwona mama akiwa hajitambui na anapumua kwa kutumia mashine za oxygen. Anasema tulikaa kwa muda tukimwangalia mama, tukimwombea, na baadaye tuliondoka na baba na kwenda kutafuta hoteli angalau tuweze kupumzika. Anasema tuenda kwenye hoteli, baba alikuwa kwenye chumba chake, mimi chumba changu, lakini muda wote nilikuwa sijapumzika. Anasema nilikuwa nimekaa tu naangalia. Niliwasha wifi ili niweze kuangalia hata niangalie hata vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini akili ilikuwa haikai vizuri. Anasema niliangalia WhatsApp nikaona kuna message ambazo nimetumiwa na Philip, lakini sikutaka hata kufungua kujua ameniambia nini, kwa sababu stress ya mama niliyokuwa nayo ilikuwa tayari inatosha sana. Sikuhitaji kupata stress nyingine kubwa zaidi ya ile, sikuhitaji kabisa na sikutamani kwa namna yoyote ile. Anasema mama alikuwa anaumwa sana. Nitamani kukucha asubuhi niende pale hospitalini nikaone mama vile ambavyo anaendelea. Anasema kulikucha asubuhi, nilioga la sikupata breakfast, nikamwambia baba, tafadhali dad, twende hospitali. So wakati namwambia hivyo baba anakuwa ananiambia yeye ameshajiandaa mapema sana, kisha fika hospitalini pale, kisha arudi tena kuja kupumzika. Anasema nimwambie dad, lakini why didn't you tell me? Hukuniambia dad kwamba unaenda hospitali. Anasema aliniambia, niliona nitakuchosha kwa sababu ulikuwa umechoka sana. Nikamwambia lakini dad, mimi sikulala kabisa, kwa sababu mara zote nilikuwa nawaza jinsi ambavyo kesho kutakucha nikamwone mama na mama anaendeleaje. Anasema siku ya kwanza mama hakuamka. Siku ya pili mama hakuamka kabisa. Siku ya tatu, ya nne, ya tano mama hakuamka. Wiki ikaisha, bado mama yupo kwenye mashine ya kupumulia na alikuwa bado hajitambui. Tulimwambia daktari hali ya mama kwa ukweli inaendeleaje, kwa sababu pengine ndiyo hajaamka, lakini wanaonaje? Anasema daktari aliniambia kwamba mimi nikiwa na baba kwamba kuna mawili, kama mama ataamka anaweza ku recover taratibu taratibu, na atahitaji support ya dawa na vitu vingine vingi ambavyo daktari alivyokuwa amevisema, lakini akasema atahitaji upendo wetu, atahitaji kuwa karibu sana na sisi, kwa sababu hata kama atanyanyuka bado kwa recovering full haona uhakika kwamba mama ataishi zaidi ya miaka 5. Hiyo alituambia wazi kabisa. Anasema kama akiwa yuko much luck anaweza kaishi miaka 5. Lakini mimi nilisema hata kama mama ataishi na sisi mwaka mmoja bado ni mwingi sana, kwa sababu huo mwaka mmoja ataonyeshwa upendo na baba, ataonyeshwa furaha, na hata akija kupumzika atapumzika akiwa moyo wake umejaa amani, furaha na upendo.
Anasema tuliyajadili mengi pale na daktari, lakini pia na baba, na baba alikuwa anasema natamani mke wangu anyanyuke, anyanyuke tu, hata nikae naye hata mwezi mmoja tu. Inafika mahali baba anasema hata nikae naye hata wiki moja tu. Alikuwa amechoka, amechanganyikiwa. Wiki ya kwanza ilipita, wiki ya pili mama alifumbua macho na ilikuwa ni siku ya furaha sana. Madaktari wenyewe waliona kwamba mama ametengamaa, kuamka na kutoka kule kwenye usingizi mzito, waliona kama ni progress kubwa sana. Walimpima kila kitu, wakaona kwamba at least ana recover vizuri, anaendelea vizuri. Wakamwambia baba, huyo ataendelea vizuri, atahitaji kukaa hospitalini kwa wiki 2 zaidi, na baada ya hapo mnaweza kuwa na uwezo wa kusafiri na kuendelea na mambo yenu, lakini lazima afuate masharti ya dawa, aina za vyakula anavyotakiwa kula, kuna supplement mbalimbali tutampa, mionzi tutamchoma pia, ambayo itamsababisha angalau akaweza kuishi miaka 5, na kama akiwa na bahati, lakini wengine mpaka miaka 7, 8. Anasema hayo ndio maelekezo ambayo tulipewa na daktari. Anasema tulifurahi sana. Baada ya wiki 2 kweli tulibaki bado tuko Uingereza. Chuo kimefunguliwa na mimi sina hata habari. Nisema bwana, chochote na kio nitaahirisha masomo na hata mwaka mzima nipate nafasi ya mimi na baba na mama kuwa happy pamoja, kwa sababu baba ana pesa, mama ana pesa, hakuna kitu ambacho nakikimbilia useme nakihitaji kwa sasa hivi. Niliwaza moyoni mwangu nikasema nitaahirisha chuo mwaka mmoja, nimpe mama upendo wangu wote, lakini pia niweze kuwa karibu na mama mimi na baba, kwa sababu niliona kwamba what if mamangu anafariki, mimi niko chuo alafu sijampa upendo wangu, sijampa muda wangu, anafariki na kuja kuambiwa tu kwamba mama alifariki, sijaona struggle, sijaona chochote. Anasema vile vyote nilikuwa nikitafakari, nasema shule inisubiri kwanza. Niliongea na rafiki yangu mmoja, nikaongea na Dean of Student, nikamweleza hali halisi ya mama na kile kinachoendelea kwa mama. Alisikitika sana, nikamwambia tafadhali naomba kwa sababu niko mbali nitume email ya kuomba kuahirisha masomo, lakini pia barua ya maandishi nitaniandikia rafiki yangu na ataiwasilisha hapo akiwa ameattach na email. Anasema Dean of Student alinielewa sana, hakukuwa na shida, alinielewa na nikaandika barua kwenye ile idara yetu ya sheria kwa ajili ya kueleza Faculty of Law, kwa ajili ya kueleza kile kitu ambacho nilikuwa nimepania kukifanya ambacho ni kuahirisha masomo. Anasema niliandika barua zangu, nilijibiwa vizuri. Tulikaa Uingereza kwa muda mrefu sana, kama miezi miwili mitatu. Mama alitengamaa, akarudi kwenye hali yake nzuri, tulikuwa tunatembea vizuri na mama, tuko vizuri, kila kitu kikaa vizuri. Anasema sasa baba alisema turudi Tanzania, manake kazini ni kama vile nimekuwa mstaafu sasa, muda mrefu sana sijarudi kazini. Turudi Tanzania, na tulipofika tu Tanzania, mama alisema tu kitu kimoja, nimerudi Tanzania. Katika vitu ambavyo nilikuwa navitamani kwenye maisha yangu ni kuto kurudi Tanzania. Anasema mama aliyezungumza hayo maneno. Baba akamwangalia akamwambia, ungeniambia tu, ungeniambia, ungebaki, tungefanya utaratibu na nini, tungeangalia namna ya kufanya. Anasema mama alimwambia baba wakati amefika airport, katika vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana mimi kufika Tanzania, kwa sababu nikifika Tanzania nakumbuka kila kilichokuwa kinaniumiza, napata kumbukumbu za vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza. Lakini Uingereza nilikuwa nimesahau kila kitu, nilikuwa namuona mume wangu tu, namuona binti yangu, nimetamani kama tungekaa kwenye hayo maisha. Yaani tungekaa kwenye hayo maisha nahisi maisha yangu yangerudi kabisa upya kwenye ujana kabisa. Sasa mama alikuwa anazungumza, lakini baba alimwambia usiwe na wasiwasi, basi turudi tuplani vizuri, kama umeamua tuhame nchi tuhame. Anasema baba alikuwa anazungumza kwa confidence tu, kwa sababu baba alishazungumza mara nyingi sana kwamba kwani tusiondoke Tanzania, at least wakaa nje ya nchi hata kwa muda, tuna ndugu wengi, marafiki na nini. Baba alikuwa amezungumza hayo sana. Lakini pia alikuwa anasema mashirika mbalimbali ya kimataifa yamemapproach muda mwingi sana kwenda kufanya nayo kazi, lakini ni kama vile mama alikuwa anamwambia no, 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 endelea kuwa Tanzania, mtoto anasoma na hiki na kile. Lakini sasa mama alisema yuko tayari, na baba akaona kwamba kama uko tayari sawa, na mimi nikamwambia baba, hata mimi niko tayari, kama ni shule naenda kuanza upya, hamna shida. Tulifurahi sana, tukafika nyumbani, nikaingia nikafanya usafi vizuri kwenye chumba cha baba na mama, na mama akaingia kupumzika. Mama alisema tu kitu kimoja, mume wangu ni mwanaume ambaye nakupenda sana, Hicho tu unatakiwa ujue. Nakupenda sana. Lakini nakupenda kwa sababu siku zote kwenye maisha yetu umekuwa mume bora, umekuwa baba bora, na kila kitu umekifanya vizuri kwenye maisha yangu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho ninakijutia kwamba hukunifanyia vizuri. Anasema hayo alikuwa ni maneno ya mama yangu akimwambia baba. Anasema hata ile nyakati ndogo sana ambayo tulitikiswa na shetani, bado Mungu alikuvusha. Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi nakumbuka yale mengi, miaka mingi ambayo nimeishi na wewe na mema mengi ulionitendea. Kwa hiyo sikumbuki chochote kibaya ambacho umewahi kunitendea. Anasema mama alizungumza kitoko na machozi. Akasema lakini pia mume wangu, leo nimefurahi sana kwamba umekubali tuondoke hapa Tanzania tukaishi nje ya nchi ambako tutakutana na hivi vitu ambavyo vinatuumiza wote kwa pamoja. Anasema mama alizungumza akiwa na tabasamu, na baba akasema usijali msichana wangu, wewe tena utakachoniambia mimi ndo nitakachokifanya. Hayo ni maneno ya baba alikuwa anamwambia mama, na akamfuata mama alipokuwa kitandani akambusu mama kuonesha kwamba anampenda sana, lakini pia amekubaliana na yale ambayo mama alikuwa anamwambia. Lakini pia mama aliniambia, binti yangu ni binti jasiri, umeweza kuahirisha masomo na umeweza kuacha muda wako mwingi wa kusoma na kuwa pamoja na mimi. Wewe ni binti hodari na binti mwema sana. Siku zote za maisha yangu nitajivunia kuwa na mtoto kama wewe. Yaani wewe ni binti ambaye siku zote za maisha yangu najivunia kuwa na binti kama wewe. Wakati mwingine kuna watu hutamani kuwa na watoto wengi maishani, lakini watoto wanakuwa si faida. Wanakuwa ni watoto watukutu, watoto wasiosikiliza wazazi, watoto ambao wamekuwa ni mizigo na hawana faida yoyote kwa wazazi zaidi ya kuwaletea wazazi pressure na magonjwa. Lakini wewe umekuwa ni mtoto mmoja tu kwangu, umekuwa ni faraja na umenikamilisha kama vile na watoto 10. Umenifanya nisione kwamba nina gap, sina watoto wengi. Yaani wewe mmoja lakini umeziba gap la watoto wengi sana. Nakupenda sana binti yangu, yaani nakupenda mno. Yaani wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Anasema wakati tunazungumza hayo nilisikia kengele ikiwa inagongwa getini, nikatoka mbio kwenda kufungua mlango kujua ni nani. Alikuwa rafiki wa mama, alikuwa amepata taarifa kwamba mama amerudi. Anasema alikuja mpaka pale kitandani, akazungumza na mama, akazungumza na baba, akazungumza nami, tuliingia naye mpaka chumbani kabisa. Sikuwa tunaishi kizungu kabisa. Yaani akija mgeni ambaye ni wa karibu na mama kama huyo ambaye rafiki yake amekuja kumuombea, tumuingiza mpaka chumbani, akakuta mama amelala, akaanza kuzungumza naye. Mama akamwambia, tafadhali naomba, mimi nataka tu uniambie zile habari njema nzuri za Yesu ambazo ulikuwa unaniambia. Mimi ni Mroma ambaye na msimamo yangu, lakini hebu niambie zile habari. Anasema yule mama alizungumza habari nyingi sana, aliongea mengi sana. Mama akaonyesha furaha, kufurahi, kucheka mpaka akafikia mahali akaongozwa sala ya toba, wakaongea maneno ya Mungu, hatimaye wakaagana na yule mama ambaye ni rafiki wa mama wa kazini, wanafanya wote kazi, akawa amemwaga mama na kuondoka. Anasema mama alibaki kuonekana mwenye furaha sana. Tulimpa chakula cha jioni tukala pamoja, na that day nakumbuka tulilia kitandani kwa mama. Wote tulikaa, mimi na baba na mama, tukala kitandani kwa mama pamoja na mama, tukala pamoja, tukapiga story mpaka nilijikuta nimepitiliza usingizi kitandani kwa mama na baba. Kwa hiyo mama alilala kitandani, mama yupo katikati, mimi nimelala upande wa kulia, baba amelala upande wa kushoto, tumelala na mama tunapiga naye story. Ilikuwa ni moment nzuri sana, nzuri mno, na nilifurahi nikaona kwamba yale maisha ambayo nilikuwa nimeyaota na ndio kwa ninayaishi na wazazi wangu nikayaota yarudi tena, ndiyo yamerudi tena. Anasema nilimwambia Mungu, ninakushukuru Yesu, asante kwa sababu umeweza kurejesha upendo wa wazazi wangu, umeweza kurejesha furaha ya baba na mama. Hata kama mama anaumwa, lakini kuishi maisha haya mpaka tunaifika mahali tuko pamoja muda wote, ndicho kitu ambacho mtu yeyote ambaye anaumwa au amekata tamaa kutokana na taarifa za ugonjwa anahitaji kupata kutoka kwa watu wa karibu ambao wanawapenda. Anasema tulimuonesha mama upendo wote. Mama alikuwa na furaha sana, alikula vizuri na alipumzika, tulilala. Mimi nililala, baba alilala, mama alilala. Lakini ikiwa katikati ya usingizi kabisa, nikawa vile napata usingizi wa mang'amng'amu. Nasinzia, napigwa na usingizi, baadaye nashtuka, nikiamka nikimwangalia mama, nikimwangalia, kila nikiamka namwangalia mama. Nikimwangalia mama naona kama ana sweat.
Nikawa najiuliza, kwani mama ana sweat na wakati tumewasha AC? Mbona kuna AC? Ina maana mama anajisikiaje? Anajisikia joto sana. Anasema nikawa namshika tu mama hivi. Namshika mama, nasema jamani, mbona mama ana sweat namna hii? Anasema namtolea ile blanket namwacha. Lakini nikimtolea ile blanket anatetemeka. Kwa hiyo ukimtolea blanket ile AC inamfanya anatetemeka baridi. Nikimfunika ana sweat. Nikasema sasa nitafanya nini? Kuna kitu gani? Nikamwambia baba, baba unamuona mama ana sweat sana. Shida ni nini? Akasema labda ndio hivyo joto, unajua ametoka kwenye baridi sana, Uingereza baridi sana, na hapa hii hali ni kama vile hajaizoea. Leo ndo siku ya kwanza mwanangu. Da hii ina joto sana, ama uelewi mwanangu? Hii da ina joto, hii nchi ina joto sana. Asema mama ametoka Uingereza, kuna baridi sana. Kwa hiyo hapa ni sio rahisi akazoea hali ya hewa kwa mara moja. Kwa hiyo anasema nilitoka nikamvua mama ile nguo alikuwa amevaa, ile night dress, niliona kama vile inazalisha joto, nikamvalisha nyingine nzuri ya cotton, akalala, na nilimwacha wazi kidogo, na niliona kama amepata baridi kidogo, nikamfunika na shuka jepesi kidogo, hakusweti tena, akawa amelala. Tulilala, lakini majira kama saa 9:30 nikashtuka tena. Nilivyoshtuka nikakuta baba naye ameshtuka, namwangalia mama, na mimi nimeshtuka namwangalia mama. Tukaangaliana tukacheka. Baba akaniambia, huyu sasa amekuwa ni mtoto wetu, kipenzi chetu. Kila tunachokifanya tunamwaza yeye. Unalala ukishtuka unamwaza mama, na mimi nikilala nikishtuka namwaza mke wangu. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanangu, upendo huu tutamuonesha mama yako siku zote, kwa sababu siku zote yeye naye ametuonesha upendo mwingi sana. Si ndio mwanangu? Asema tuliongea na baba pale tukacheka na tuliona mama akiwa anatabasamu. Ni kama mama alitusikia, na kwa sababu ya usingizi mzito aliokuwa nao akawa anatabasamu. Tukacheka na baba tukalala tena. Tulivyolala tulipitiwa na usingizi kabisa. Asema nakumbuka ilikuwa ni kama saa 9:42 hivi za usiku. Lakini tulivyolala tulipitiwa usingizi kabisa. Anasema nakumbuka ilikuwa ni majira ya kama saa 5 hivi asubuhi. Mlango ulikuwa unagongwa. Kushtuka mlango unagongwa, ni kijana wa bustani ambaye alikuwa anagonga mlango, alikuwa anaulizia sijui kuna mpira gani umeharibika, kwa hiyo alikuwa anahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kununua mpira mwingine. Nikanyanyuka nikafungua drawer nikampatia pesa, na nikawa nashtuka kwamba watu wamelala sana. Nikamshtua baba nikamwambia, baba, mbona baba umelala sana, shida ni nini? Baba naye akashtuka akaniambia, mwanangu, unajua tumechelewa sana kulala. Kumbuka jana ndo tumerudi safarini, tumekaa sana bila kulala, kwa hiyo tumelala sana. Nikamwambia baba, kwa sababu tumeamka tumwache kwanza mama kidogo, tumwandalie breakfast, tukishaandaa breakfast ndio tumwamshe. Anasema sawa. Baba alisema sawa, nikanyanyuka nikamwambia dada aandae juice na nini, mimi nikaandaa breakfast pale, yeye akaandaa juice, mboga za majani, vile vyakula ambavyo tulikuwa tumeambiwa ndio mama anapashwa kuvitumia, na aina za matunda, aina za juice, vyote ambavyo mama alikuwa anatakiwa kutumia ndivyo ambavyo tulikuwa tumemwandalia. Binafsi nilikuwa nimemwandalia. Asema nikachukua kale kameza kale ka kitandani, nikamwekea mama pale katikati, nikaweka chakula, nikamwamsha taratibu, nikamwambia mom please amka sasa uweze kupata breakfast yako ukiwa kitandani. Anasema lakini wakati namwambia mama hayo, mama alikuwa hajaamka. Nikamtikisa tena, mom please, kwa huku miguuni tulikuwa tunaambiwa mara zote tukimwamsha tumwamshe taratibu. Mom please amka. Anasema nilikuwa namwambia mama aamke ili kwamba aweze kupata breakfast. Anasema wakati hayo yanaendelea, baba alikuwa amejikausha. Nikimwangalia baba machoni kama vile kope zake zinacheza, lakini anajikausha kama vile amelala. Nikamwamsha baba nikamwambia, daddy please amka unywe chai na mama. Daddy akaamka kwa haraka. Lakini wakati ananiangalia akawa anatokwa na machozi. Nikamwambia, daddy mbona unalia tena? Anasema nafurahi tu. Nafurahi, naona jinsi ambavyo Kukaa na hii familia na kuwa karibu na mke wangu, kuwa karibu na binti yangu ni kitu ambacho nilikimisi sana. Kwa mimi nafurahi tu, hakuna kingine. Anasema hayo ndio maneno alioniambia baba, alinijibu baada ya kumwona kwamba macho yake yanatiririka machozi. Kesho nayo ni siku, utajua mengi zaidi ambayo yanaendelea katika simulizi hii ya kusisimua ndugu yetu Debora, ambao ana mengi ya kuendelea kutueleza. Simulizi hii imekuja darasani ili kwamba wewe na mimi tuweze kujifunza, na nashukuru sana Liz Palace Stone, washukuru sana Kenton High School, lakini washukuru pia Hans Max Limited kwa kuendelea kutushika mkono na kuamini kabisa kwamba kile tunachokifanya kinaleta tija na kina